Hapa
Aliniambia nilete document hizi jana Macha.
nani? Kuleta yeye mwenyewe hawezi kuja
Sasa hapo ndio sikujua bosi.
mahakamani, haendi na hapa site haendi, anatuma watu. Kwa hiyo umeleta document kwa nani?
Aliniambia watakao kuja wape. Mimi ndivyo alivyoniambia.
Document gani hizo? Nipe. Mimi ndo nimekuja hapa.
Moja wapo ni hapa.
Haya, nipe. Mimi ndo waziri, labda ndio barua yangu hii. Na nimeandika MP. Hii ni hati. Hii ni hati. Mrudishie, mwambie hii hati imefutwa. Hiyo ni karatasi kama ya chooni tu. Haina faida. Imefutwa. Tutamuonyesha hati halisi leo. Na huyu aliyetoa hiyo hati ya magendo nimeshamfukuza kazi. Mwambieni hivyo, hata mkuta tena. Wako wapi watendaji? Njoo, wewe ndio mtendaji wa mtaa? Wa kata. Na mtaa yuko wapi?
Shikamoo mheshimiwa.
Harafu jambo.
Sijambo.
Haya, nani anataka kusema kwa ufupi? Tuko hapa kwenye jengo la Kigogo. Wewe ndio mwenye mali. Unaweza kuongea?
Ndio.
Maana uliumwa sana wewe. Haya, sema. Kwa ufupi.
Mimi ndio mmiliki wa nyumba hii hapa.
Sema kwa sauti, ushindane na sauti ya magari.
Mimi ndio mmiliki wa nyumba hii hapa. Nimenunua kiwanja mimi mwenyewe milioni 77, nimebomoa mwenyewe, nimejenga mwenyewe, kibali kinasoma jina langu na hati inasoma jina langu. Huyu ni mvamizi tu ambaye aligushi dokumenti yangu.
Eleza, hawajui hao.
Alinitapeli hati, anasema naenda kuchukua mkopo CRDB kwa sababu anafahamiana na Kimei na mimi nataka mkopo haraka. Baadaye ile hata kaibadilisha, mimi wakati naumwa na barua za kuugua ninazo za Muhimbili, nilikuwa kichaa. Kwa hiyo ndio alipata mwanya kubadilisha ile hati, na niliporudi hakutaka hata kunipa nafasi wala kuongea naye. Akaja akamfukuza mlinzi wangu hapa usiku saa 3 usiku, na watu wana mapanga na mlinzi yupo hapa. Kwa hiyo nikaanza kuhangaika kwenda polisi, nafukuzwa, kila ninapoenda nafukuzwa. Ndio nikaanzia ofisi kubwa, nikasaidiwa kwenda kwa msajili. Kwenda kuangalia kwa msajili, nyumba hii imefojiwa, document imeuzwa milioni 20. Mimi sio mtaalamu. Msajili aliomba wataalamu wa maandishi wizara ya mambo ya ndani. Walipoangalia document ikaonekana imefojiwa. Baada ya kuwa imefojiwa ile document, IGP alijiridhisha tena akaipeleka Kenya, na hapo ikaja jibu moja imefojiwa, kesi kaenda mahakamani. Kwa hiyo swala la kwenda mahakamani kesi ya jinai alishinda, lakini kushinda kesi ya jinai haimpi haki ya kuimiliki nyumba yangu hii hapa.
Ulinunua eneo hili mwaka gani na ilikuwaje, yani ilikuwaje kwaje mpaka ukawa na mahusiano na huyo mtu mpaka akakufuata kushawishi kuchukua mkopo?
Ni mfanya biashara mwenzangu, nilikuwa nanunua dola kwake, na baada niliugua mara ya kwanza. Nilipougua mara ya kwanza baada ya kurudi kutoka kutibiwa, mtaji wangu umesheki. Wakati naomba mkopo, mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye mimi niliachana naye kulingana na matatizo ya kuugua. Baada ya kuomba ule mkopo, mwanamke yule ilikuwa milioni 500 Azania benki. Ule mkopo, yule mama kazi yule mkopo anasema kwa faida ya watoto, lakini walikuwa wamesha connection na Macha. Baada ya kuzuia ule mkopo, natoka mimi benki kwa sababu Macha tunafahamiana naye. Baada ya kuchukua ile document yangu kule benki, Macha akanipigia simu, bana nasikia umelima mkopo, umenyima mkopo, ndio. Akaniambia leta, mimi nitakwenda kwa Kimei, nitakuchukulia kwa muda wa wiki moja utapata mkopo. Baada ya kupeleka ile hati kwa Macha, narudi nikapata ugonjwa wa kichaa, barua nayo. Nikawa nazunguka Kariakoo kama kichaa. Nakuja kupona, rafiki yangu ananifuata tuende kwake kuangalia document, alishabadilisha. Ndio ilikuwa mwanzo wa kubadilisha hati yangu mimi. Ilikuwa mwaka 2011. Na hati imekuja kurudishwa na Wizara ya Ardhi, msajili wa kwanza amerudisha mwaka 2013. Kubwa nataka kumweleza Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, hii ni nyumba yangu, ni haki yangu, nimenunua mimi mwenyewe kwa watoto wa marehemu na msimamizi wao ni baba yao anatoka Bwalya.
Sasa kwa ufupi, nimekuja hapa Kigogo kwa sababu historia ya huyu bwana inafanana na historia ya watu wengi ambao wengine uko ujanja wa namna hii. Wako watu wanaweza akakukopesha pesa kienyeji nje ya utaratibu wa kawaida, lakini mara unapowaonyesha ile nyaraka, wao wanatengeneza nyaraka nyingine. Huu ujanja uko sana, na wanaweza akatengeneza hati inayofanana na hiyo. Kwa hiyo ujanja huu tunaujua.
Na hasa Kinondoni. Wanatengeneza ofa, wanatengeneza hati, wanazitia majani ya chai inaonekana ya zamani, lakini ikifika kwetu lazima washirikiane na msajili wangu wa hati ili waweze kuibadilisha, waifute ile halali ili huyo inayosomeka iwe sawasawa. Kwa hiyo huyu bwana hati yake anayo, ni kweli. Na huyu bwana Macha wanayemsema ni kweli. Polisi, mkuu wa kitengo cha forensic cha mambo ya maandishi haya, anayo barua ambaye ameandikia Wizara ya Ardhi kwamba amethibitisha, mkuu wa idara mwenyewe amethibitisha kwamba maandishi yote ya bwana Macha ni forgery. Ikaisha hiyo. Ilivyokwenda kesi mahakamani, Macha ameshtaki criminal kupinga kwamba yeye ameforge. Akatoka polisi mmoja ndani ya kitengo kile ambapo mkubwa wake alishathibitisha mahakamani kwamba ameridhika kwamba maandishi yaliyomnyang'anya haki huyu ni ya kuforge. Polisi mmoja, sijui kwa mazingira gani, akaenda kutoa ushahidi against jeshi la polisi. Jeshi la polisi likachukua hatua, limemfukuza kazi huyo askari, na barua tunayo Wizara ya Ardhi. Macha alipokwenda mahakama ya nyumba ya ardhi, alikwenda kumshtaki msajili aliyebadilisha hati kutoka kwake na kumpa huyu. Hukumu ya mahakama, jaji alikataa, alisema hawezi kufuta au hawezi kutengua uamuzi wa msajili kwa sababu uamuzi wa msajili hakufanya kosa lolote la kubadilisha hati ya kwake kurudi kwa huyu bwana. Ingawa kule mahakamani kwa sababu ya ushahidi wa yule polisi mmoja alijisafisha kutoka kwenye ile kesi yake ya criminal. Lakini kwenye hati jaji akasema msajili alifanya sawasawa kubadilisha hati kutoka kwako kwenda kwa huyu. Katika mazingira ambayo sio ya kawaida, wiki mbili zilizopita, kama mwezi uliopita, huyu bwana alipotaka kufika kuja kuchukua nyumba yake akakuta kuna askari wamejaa hapa. Lakini siku hiyo hiyo Macha amekwenda kufanya zuio la attempt yoyote ya kuchukua hii nyumba kwenye baraza la ardhi na nyumba, akapata zuio. Siku hiyo hiyo amefika ofisini kwangu kwa msajili wa hati pale Dar es Salaam, akabadilisha hati ya huyu akampa Macha. Siku moja zoezi limezuiliwa na hati ikabadilika. Tulivyopata habari, ndio maana nimeingilia mimi kama waziri kukomesha uonevu kama huu, kwa sababu uonevu huu unaendelea sana. Na ndio maana nimetangaza nataka ushirikiano kwa wananchi wote ambao wamepatwa na majanga kama haya ili serikali iwasaidie. Kwa leo nimekuja na mambo matatu. Kwanza, ndio maana nimewaita na wenye viongozi wa mitaa. Kwanza nataka niwaarifu wana mitaa kwamba hati ambayo ilikuwa imegeuzwa kinyume cha utaratibu na msajili wa hati, wizara imeifuta. Imeifuta. Kwa hiyo bwana Macha ajue hiyo hati alionayo si hati. Huyu bwana ndio mwenye hati na hati halali anayo huyu bwana mwenye jengo. Hao wawakilishi wa bwana Macha waliokuja wasikie na wajue. Lakini la pili, yule msajili aliyefuta hati ya huyu akijua kwamba sio utaratibu, nimeshamuondoa kazini na nimemteua msajili mpya. Yaani uteuzi wake nilishatengua siku hiyo hiyo. Kwa hiyo nimeshamteua msajili mwingine. Na tatu, leo nimekuja kumkabidhi huyu mimi chini ya ulinzi wa polisi na mwenyekiti wa mtaa upo. Nimekuja kumkabidhi huyu bwana. Huyu ndio mwenye kiwanja hiki, ndio mwenye hati hii na mwenye jengo hili. Mtu yoyote akija hapa mjue kwamba anavunja sheria, na ndio maana nimekuja na hao askari. Nenda kituo cha polisi, hakikisha watu wote ambao wanazingira zingira au kuondoa walinzi au kumuondolea huyu bwana miliki yake hapa au kutofanya shughuli yoyote, chukulia hatua kama kiongozi wa mtaa. Lakini wapangaji wote waliopo hapa, kama ni wapangaji basi wakubaliane na mkataba na huyu bwana. Kama ni walinzi wa Macha waondoke ili huyu aweze kuweka walinzi wake. Lakini hili ni fundisho kwa watu wote ambao wanafikiri enzi hizo walikuwa na uwezo wa kuzunguka zunguka, kutumia ujanja, kuhonga mamlaka za serikali, sijui kutengeneza migogoro huko mahakamani na kufanya ujanja na wizarani. Enzi hizo zimekwisha sasa. Hii ni awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Magufuli. Hatuwezi kuruhusu uonevu uliozoeleka ndani ya sekta ya ardhi ukaendelea. Nashukuru wananchi, tangu nimetoa tangazo langu la kuniambia habari ya matapeli wameanza kufunguka. Yako majina mengi yanatajwa taja, mengi yameanza kuingia ingia. Kuna siku nitawaita ili niwasomee hayo majina baada ya kuunganisha ushahidi. Sasa ni katibu mkuu, kwa kawaida alikuwa ni senior officer, Huwa wanaunda tume kumchunguza, lakini hawezi kumchunguza akiwa pale. Mimi nimemuondoa siku ile ile, hayuko kazini, hawezi kuendelea na kazi ile kwa jambo kubwa alilolifanya hili. Nimemuondoa pale kwenye kazi ile. Kazi ya usajili ni kazi kubwa. Sasa hatuwezi kuweka mtu ambaye anageuka geuka, mara anabadilisha hivi, mara anabadilisha huko. Mahakama inasema hakufanya kosa, halafu yeye anarudia kosa, anampa mtu yule yule. Haiwezekani. Kwa hiyo mimi wajibu wangu nimetengua, nimemuondoa kwanza. Hawezi kufanya vile, na nimemteua mtu mwingine, msajili wa kazi ile,
Labda alikuwa nani mheshimiwa ulimteua?
msajili wa hati. Eti aliyebadilisha alikuwa anaitwa nani?
Ngonyani.
Anaitwa
Najua tu moja Ngonyani.
Na ulimteua?
Anaitwa David Mshendwa. Niliyemteua sasa ni mwanasheria mbobezi, kamishna msaidizi, anaitwa David Mshendwa. Mtu mwadilifu sana. Nyumbani kwako.
Sawa.
Unasikia mwenyekiti wa mtaa?
Nakusikia mheshimiwa.
Ile barua ya yule mlinzi wake iko wapi? Ameshaondoka?
Yule mzee barua
Ile barua, ile hati ndio hii. Amekupa wewe.
ana mimi aliniletea nakala hii.
Leta ile ya kwako. Ili niwaonyeshe, msije mkasema oh, waziri alisema tu kienyeji. Kinachotakiwa ambacho huwa kinafutwa. Sawa sawa. Hussein, hebu nionyeshe ule muhuri aliorudisha. Yuko wapi? Ule muhuri aliyomrudishia huyu si hapa. Pale alipomrudishia huyu hati anagongaga nini? Anagonga nini?
Mkataba wa nyumba. Nini? Hati ya hii hapa.
Hii itakuwa hiyo.
Ya huyu. Sasa alimrudishia huyu. Huyu alimrudishia kwanza. Si unaona hapa? Au sio?
Huyu Ramadhani Sudi Balenga ndo kaingizwa hapa, ilikuwa ndo kwenye kopi nyingine ambayo itakuwa imegonga. Kirudisha hii.
Huyu karudishiwa.
Yeye alimrudishia hapa. Unaona? Sasa hapa
Aha, ngoja. Waandishi wa habari, mkifikiri, mkiona wasajili huwa wanarudisha na kurudisha, sio kwamba wanatengeneza hati mpya. Hati inabaki ile ile isipokuwa mihuri yao. Unaiona hapa? Hapa tarehe 19 mwezi wa 7, Hii 2011. Hapa alimrudishia, Ilitoka wapi?
Hii ni ya kwanza iliyogongwa.
hii ya kwanza aliyogonga ni transfer mwaka 2000.
Ya mwaka 2011. Hii ilikuwa ni transfer.
Ilirudishwa, ikarudishwa hii hapa.
Ikarudishwa hii hapa.
Hii hapa.
Hii imerudishwa tarehe ngapi? 13 mwezi wa 3 mwaka 13.
Mwezi wa 3 mwaka 2013.
Ilirudisha kwenda kwako kwa muhuri huu.
Kwangu mimi.
Haya.
Leo akatoa hati nyingine.
Sasa ile mimi sijachukua ile.
Ilikuwa wapi ile hata hiyo aloleta haijakuwa nini?
Hata ile iliyochukua hata ile iliyoleta yenyewe haijagongwa.
Haijagonga ile.
Si hapa.
Hii hapa.
Sasa ilipofika tarehe 17 mwezi wa 5, hati ile ile akamgongea tena kwamba anamrudishia Hans Macha hii. Kwa hiyo kubadilisha kwake huwa ni kwa mihuri ya namna hii, lakini hati inabaki ile ile. Kwa hiyo amemrudishia. Lakini msajili tena amekurudishia wewe kwa kugonga wapi?
Sawa. Ile sijachukua, sijapewa ile.
Lakini amekurudishia.
Ameshanirudishia na search ninayo hii hapa.
Tembea nayo Macha hivi sasa kwa kielelezo kwamba amerudishiwa.
Ndio.
Sasa hana habari.
Hati ipo.
Umeelewa? Anayo kopi yake kule ambayo ametoa photocopy. Yeye anaonekana hivi, lakini ajue kwamba kuna hati nyingine ambayo sisi wizarani tunayo, kwa sababu kila mtu mwenye hati, sisi tuna hati mbili. Ile iliyopo kopi ya wizarani,
Search hii hapa. Tarehe 17.
ile iliyopo wizarani tumeshaongeza muhuri mwingine, tumemrudishia huyu bwana kama huu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo muhuri huu wa kwake ajue kuna muhuri mwingine wa serikali unaoonyesha kwamba sasa mmiliki ni huyu wa mwisho, sio Macha tena, anamiliki huyu. Na ukienda kwenye mifumo yetu ya kompyuta ya wizarani ambayo inatoa search, inaonyesha kwamba hati hii ni ya Bwana Ramadhani Sudi Balenga. Hii ni search ambayo imefanyika tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka huu. Na huyu ndio msajili mpya wa hati, amesign kumthibitishia kwamba hati sasa imerudi mikononi mwake. Kwa hii ni mali yake halali. Hili karatasi analo linamfurahisha kwa sababu anaona jina lake. Sasa angechukua ile hati halisi ya msajili, angekuta jina lake, kuna jina jingine ambalo mwenye mali yake karudishiwa.
Mheshimiwa, umezungumza na
Macha ni miongoni mwa watu kidogo nimeona majina yanakuja hivyo. Sasa hayo mambo mengine tunatafuta upelelezi wa mambo mengine. Kwa sababu Macha, mimi kama waziri kazi yangu kwanza ni kumrudishia mali yake huyu ambayo alimtumia ofisa wangu kumpora, maana Macha peke yake asingeweza kama asingemtumia msajili. Msajili wangu ndiye aliyetumika kumpokonya mali huyu kumpa Macha. Hilo nimerekebisha. Mali imerudi mikononi mwa huyu, na yule msajili wangu naendelea kumchukua hatua. Kwanza nimeshamuondoa, lakini hatua nyingine zitafuata. Sasa hayo mambo mengine ni huko vyombo vingine vitakavyoendelea na uchunguzi. Lakini kazi ya msingi ya kwangu mimi, kila mtu atakayeonewa, kazi yangu kwanza, mimi ni waziri wa ardhi, kumrudishia ardhi yake aliyovuja nayo jasho, aliyoonewa nayo, ndio kazi yangu ya msingi. Kwa hiyo watu wote wanaoshtaki kwangu wameonewa, kwanza mimi kuhakikisha kwamba uonevu unakoma na kuwarudishia haki yao. Leo nimefanya kazi ya kumrudishia haki yake huyu bwana mkubwa. Sijui hata kichaa aliugua kwa sababu gani. Inawezekana kwa sababu ya hiyo frustration. Maana huyu alivyokuwa anakuja katikati pale alikuwa hawezi hata kuongea. Ni sasa tu ndio alikuwa anatumia mtu wake, mtoto wake ndio alikuwa anamsema. Leo nafurahi angalau yeye mwenyewe ameweza kuongea baada ya kupata nafuu, maana alikuwa anaokota makopo Kariakoo. Kunyang'anywa jengo kama hili sio mchezo kwa maskini kama huyu. Kwa hiyo nataka kuhakikishia Watanzania serikali ya awamu ya 5 haijalala, iko macho. Na mtu asithubutu kumchezea Komando Magufuli. Atapata tabu sana. Kurudisha mali zilizoporwa za wanyonge, sawa? Ndio kazi yangu kubwa. Sasa huyu bwana huyu nataka kuwatambulisha kwenu, huyu ndio mwenye jengo hili. Sawa? Hapa aliyemnyang'anya mtu anaitwa Macha. Ameshirikiana na watu ofisini kwangu, wamebadilisha hati, wamempa bwana Macha. Mimi nimegundua yule ofisini kwangu aliyehusika kubadilisha nimemfukuza kazi, lakini leo nimekuja nimemrudishia hati yake na nimekuja kumkabidhi jengo lake. Huyu hapa. Sasa huyu rafiki yenu aliugua hata kichaa. Aliugua na kichaa kwa kunyang'anywa jengo kama hili. Sasa mkimuona Macha hapa mjue huyo ni mhalifu, na wote wanaokaa hapa lazima watoke ili huyu aweke walinzi wake, ni mali yake kuanzia leo. Sasa jirani wenu ni huyu. Hii ni serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, haitaki uonevu, na hasa kama wanaoonewa ni maskini wasio na pesa. Hai.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Mheshimiwa Waziri William Lukuvi, waziri mwenye dhamana ya ardhi, nyumba, maendeleo na makazi Tanzania. Kaka, habari?
Safi safi.
Kwa haraka tu, unazungumza hapo, watazamaji wa Global TV wanakuona. Umesema ulinyang'anywa mwaka 2011.
Ndio.
Okay. Nini ambacho unazungumza hapa kwa watazamaji?
Mimi ninachozungumza hapa, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru awamu ya tano, namshukuru Rais John Pombe Magufuli na mawaziri wake wote akiwemo Lukuvi. Na naomba Mwenyezi Mungu amlinde Rais John Pombe Magufuli kwa kutetea wanyonge kama sisi. Kwa sababu awamu zilizopita alikuwa anasaidiwa ni mtu mwenye pesa tu, hata kama mwenye haki hana pesa hawezi kupata haki. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu amlinde sana Rais John Pombe Magufuli na marais na mawaziri wake wote wanaotenda haki kama Lukuvi.
Kutokana na matatizo haya, wakati umezungumza na Mheshimiwa Waziri Lukuvi, amezungumza kwamba wakati ukiwa unaendelea kudai haki yako ukaugua kichaa. Uliugua kwa muda gani?
Kama miezi 6.
Miezi 6. Na ulizungumza pale kwamba baadaye ni kama vile mke wako alikukimbia, akawa kama anashirikiana na huyo hivi, alirubuniwa na huyo Macha,
Alimrubuni bwana, na kazi ya kumsaidia kutoa ushahidi mahakamani.
kwa mke wako akakugeuka.
Na nishaachana naye.
Okay. Na mtazamaji wa Global TV, kama nilivyokuambia, hii ni ziara ya moto kabisa ya Mheshimiwa William Lukuvi, waziri mwenye dhamana ya ardhi, nyumba, maendeleo na makazi. Tukitoka hapa tunaelekea eneo lingine, na leo Mheshimiwa Lukuvi yuko hapa kwa ajili ya kuweza kutatua migogoro ya ardhi, hasa kudili na wale ambao wameingilia maeneo ya watu na kujimilikisha kinyume na sheria ama katiba ya nchi ya Tanzania. Mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma kamera nikiwa na Asha. Kubwa tu, endelea kutufuatilia Global TV kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, na upande wa Twitter tunatumia Global Habari. Twende mtazamaji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la Kariakoo.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu.
Tupigie 0713741744.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.